Alex, si ulisema kuna binti unataka kumuoa, anaitwa Chausiku?
Ndiyo, natamani sana Chausiku awe mke wangu, ila tatizo ni utofauti wa dini zetu.
Sasa kama unampenda kweli, unasubiri nini kubadili dini?
Una uhakika nikibadili dini atakubali kuolewa na mimi?
Nina uhakika atakubali kwa 100%. Tena ukitumia vizuri hii fursa ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, unaweza kumuoa bila hata kutumia nguvu.
Wazo lako ni zuri sana, ila sijajipanga kutoa mahari.
Acha uoga Alex. Yaani ukishabadili dini, unaweza kumuoa hata kwa mahari ya msahafu.
Da, hapo umetisha sana Mona. Ngoja nifanyie kazi wazo lako alafu nitakupa mrejesho itakavyokuwa.
Sawa. Na kama unahitaji msaada wowote, wewe niambie tu, mimi nitakusaidia.
Poa. Assalamu alaikum Chausiku.
Walaikum salam Alex, mbona umeitamka hiyo salamu vizuri? Nani kakufundisha?
Mwenzio nimesha slim, sasa hivi najifunza dini kila siku.
Wow, hongera sana Alex, na hayo mavazi yamekupendeza sana.
Asante sana Chausiku.
Sasa unafanya nini huku sokoni?
Nimekuja kununua vitu kwa ajili ya futari na imekuwa vyema nimekutana na wewe kwa sababu nilikuwa nimepanga kukualika nyumbani kwangu leo jioni ili tupate futari pamoja.
Lakini mimi sipajui nyumbani kwako.
Usijali, tunaweza kwenda wote ili upafahamu, maana nimenuia kukufuturisha mwezi mzima.
Naona umepanga kupata thawabu za kutosha mwezi huu.
Haswa, kwa hiyo naomba usininyime hizi thawabu.
Sawa, nitakuwa nakuja kufuturu kwako hadi mwezi uishe.
Sawa, basi twende tukanunue vitu kisha twende nyumbani ukapafahamu.
Sawa.
Karibu sana Chausiku, hapa ndio nyumbani.
Asante sana.
Samahani Chausiku, pia nilikuwa na ombi moja kwako kama hutojali.
Ombi gani?
Chausiku, mimi nataka kukuoa.
He, we kaka vipi?
Tafadhali Chausiku, naomba usinishangae. Mimi nakupenda kweli na nimebadili hadi dini ili kuthibitisha upendo wangu kwako.
Kama umebadili dini kwa ajili yangu, wewe rudi tu kwenye dini yako, mimi sikutaki.
Okay, hebu subiri kidogo na kuja.
Itabidi tu nikubali kuolewa, maana nikiangalia umri unaenda na sina mwelekeo.
Halo Alex.
Tafadhali Mona, nahitaji msaada wako.
Unahitaji msaada gani?
Chausiku kakataa kuolewa na mimi na nilimwahidi nitamfuturisha mwezi mzima. Kwa hiyo nataka uje ufanye kila linalowezekana aondoke kwangu na asirudi tena, kwa sababu sina nguvu tena ya kumfuturisha kwa mwezi mzima.
Sawa, nakuja hapo sasa hivi.
Sorry, nilikuwa nimeenda kuangalia chakula huko jikoni.
Hakuna shida. Halafu kwani hapa unaishi na nani?
Hapa naishi peke yangu kwa sababu sina mpenzi wala mke.
Kama uko single, unaona tunaweza kuanzisha familia pamoja, kwa hiyo niko tayari kuolewa na wewe.
Wow, asante sana Chausiku kwa kukubali ombi langu.
Vipi Alex?
Safi, ila naomba usifanye chochote kwa sababu tayari ameshakubali.
Basi kama akakubali mwenyewe kutolewa kafara, hakuna shida.